Serikali.
Valdo Mavitu, mimi sijasema tunahurumia Gachagua. Inafaa tuna condemn ile kitu inafanyika sasa kwa kanisa. Kutupa tear gas iko sawa, lakini chukua hiyo kiatu, mtoto wako ameenda kushiriki ibada kwa kanisa, askari ametoka huko na raia, amechukua tear gas, amerusha mahali mtoto wako amekaa.
Huyo si askari, Nuru.
Mtoto ako na energy ya kustahimili hiyo tear gas?
Nuru, askari mwenye ametrainiwa hawezi rusha tear gas mali watoto wako ndani ya kanisa. Huyo si askari.
Ni nani?
Hizo ni vipindi, Nuru. Hao ni watu wa Gachagua wenye wamepanga bana. Askari mwenye ametrainiwa hawezi fanya vitu kama hizo bana.
Mimi siwezi bishana na nyinyi sana kwa sababu imeonekana wale watu ile pesa Ruto anawapea mkikula, kuna kasoro fulani hapo.
Hizo ni vitu hakuna.
Kama mwezi ona maovu yenye inafanyika, ati mna support hiyo kitu inafanyika, hata kama Wakikuyu wamekosea, hatuwezi support hiyo kitu kama hiyo, tuseme ni vipindi.
Kwa nini ile
Hata kama ni vipindi, Gachagua amepigwa sasa kwa kanisa mara ngapi?
Na yeye alipigana mara ngapi?
Mara tatu.
Tatu. Na wewe usihesabu zenye amepigana.
Na mimi ile Gachagua akiwa deputy president hakuwa anapiga kwa kanisa, alikuwa anafanya maandamano.
Lakini alikuwa anapigana. But alikuwa anaua ama alikuwa anaua?
Kuna tofauti ya kanisa na kuna tofauti ya maandamano. Gachagua yeye alikuwa anapanga polisi kwa wakati Raila alikuwa anasema leo ni Tuesday, tunapigwa kwa barabara tukifanya maandamano, tulikuwa tunaandamana kwa haki.
Najua Nuru.
Lakini hii kitu imeniumiza roho yangu, kitu yenye inaniudhi mimi, sipendi Gachagua kwa sababu Gachagua sio party leader wangu, mimi si mtu wa DCP.
Nuru, vita ikikupata mahali popote ni hapo hapo.
Ile kitu inaniumiza, ile kitu inaniumiza ni kupiga kwa kanisa tear gas.
Tear gas. Isikuumize Nuru.
Ile kitu government ingefanya, ile mkutano Gachagua alikuwa nayo pale Nyeri. Nyeri ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapo mahali, Othaya.
Pale Othaya.
Othaya.
Mahali kwa sababu mimi nilikuwa naona mikutano mingi Raila akiongea, kama hawataki Raila asiongee wanarusha tear gas. Hiyo mkutano inafanya nini? Lakini kuingia kwa kanisa mahali watoto wanashiriki kweli, Valdo, ukisapoti kitu kama hiyo useme ni vipindi, naona uko na kasoro, inafaa uende Mathare. Sikudanganyi.
Nuru, wacha nikuambie.
Jaribu tafadhali, watu online mjaribu mtafutie Valdo Mavitu daktari wapime akili yake, isiwe kila siku kitu mbaya, kitu mbaya, kitu mbaya ikifanyika.
Wacha yeah. Hizo ni vitu nasema Nuru. Hakuna kitu kama kupimwa akili Nuru, hizo ni vipindi bana. Hizo ni vipindi.
My friend, nataka nikuambie hivi, na hii nakuashua hapa, na si ya kwamba najichocha na kuashua.
Nuru bana.
Nataka nikuambie hii kitu na uchukue uweke kwa akili yako, na usiseme niko na grudge na wewe, na kupatia advice. Serikali inakuja na inapita. Sasa hivi nasema Ruto two term.
Two term. Two term.
Hiyo haina shida. Mimi ni mtu wa one term. But mjue hiyo two term itaisha.
Sitaisha.
Akiingia ataenda hiyo kuma asabu ishe venye mnafurahia. Ingine iingie.
Ingie.
Unaona venye mnatutreat hivi? Hivyo hivyo ndio pia tutawatafuta.
Wacha hiyo ingine. Niko fresh labda.
Mr. Valdo, mambo vipi?
Niko poa, niko poa.
Uko fine? So Mr. Valdo, tumeona Gachagua bado anakimbizwa. Na December bado the same way pia tumeona kuna video ilikuwa ina trend, ndugu yangu, mlimkimbiza hapa Kayole. Inaweza kuwa labda wewe ndio uko behind maneno inafanyika hii, ndugu yangu.
So mi kitu naweza kuambia, hii ya Kayole ilikuwa kitu true.
Yes.
Lakini unaona hii ilikuwa true.
Wewe ndio ulimkimbiza?
Lakini yenye ilifanyika Othaya, Othaya hii ilikuwa kipindi. Hao walikuwa watu wa Gachagua. Gachagua alitaka kimbizwe mara mbili ndio watu wamuhurumie. But bado hakuna huruma. Wembe ni ile ile. Mi kitu naweza kuambia, ile ya Othaya ile ni kipindi, huko si ni kwao, kwani nani ajui?
But itaweza kuwaje kipindi na kulikuwa na tear gas na bullets?
Ai. Buda, si mimi nilikuwa naona nakimbizwa hadi kwa vichaka.
Alikuwa anapitishwa pale na nini?
Si ndio nakwambia hiyo ni kipindi. Wale ni watu wa Gachagua, wale ni watu ati uliona serikali pale. Uliona mtu amevaa uniform pale ati serikali sasa inapiga tear gas. Uliona?
Tumeona huyu polisi hapa, nitakuonyesha picha yake.
Alikuwa amevaa nguo ya serikali.
Alikuwa
Alikuwa amevaa nguo ya serikali.
undercover.
Undercover kitu gani? Wacha nikuambie. Rais alitoa order akasema polisi ukienda shughuli vaa nguo ya serikali, my friend. Sawa? So wewe ukipigwa tear gas na watu wamevaa nguo raia, Alafu unatuambia hapa ati undercover. Wewe unajuaje alikuwa undercover?
Unajua kuna kitu inaitwa mamluki.
Achana na mamluki, unajua aje alikuwa undercover? Kuna ID yake uliona
Alianza kutoa statement bwana Valdo kwenye press hapo, akasoma majina pamoja na police station.
Nani alisoma?
Gachagua mwenyewe.
Gachagua. Lakini hao watu uliona, hao wamekuja wakajitokeza wakasema ni sisi na tulikuwa undercover na tulitumwa na hivi hivi.
Polisi alijitokeza bwana Valdo.
My friend, wacha nikuambie, sasa hivi vipindi ni mingi. Na hizi vitu Gachagua anafanya, anataka hurumio na raia. Na sisi raia tushamuona, tuko rada yake. Sawa? Hiyo kitu alidu, alitaka afanye mpaka huko kwao ili wase waone huyu Gachagua hadi kwao hatakikani. Ndo at least ati mobilizer wakama hakuna mse, ukishachoma umechoma. Gachagua sahii hakuna venye ako zero mileage. Sawa?
Unasemaje kwa zero mileage but alikuwa ameorganize church, watu wamejaa bro.
Watu wale si ni watu wamepewa 200 200. Kwani hujui? Wale watu walija pale pale kwa church ni wale watu wamejengwa.
Alafu
Buda, sahii siasa ni kucheza na mfuko. Sawa? Siasa ni mfuko.
So unajaribu kusema hatoi kitu?
Siasa ni mfuko.
Verify hapo, unajua ni mfuko kivipi?
Sawa? So Gachagua pale ile ilikuwa kipindi, zile pesa kidogo alitoa 200 200, nini nini. Wewe kwani wewe hujui vipindi? Ama hujaifanya kipindi?
Sisi tunafanyanga reality. Watu tumekuja kuita hapo reality.
Uda bana, mimi usiniambie story ya Gachagua kutolewa mbio. Zile ni vitu hakuna. Zile ni vitu my friend, wacha uliona na uniform, wale sasa ni security yenye walipewa na serikali. Lakini wale wa kulipua lipua hao ndo nataka unionyeshe hata mmoja. Ule tu mwenye alikuwa amevaa nguo ya kazi amelipua toa yenye uliona, nionyeshe hiyo video. Hakuna. Iko. Iko. Tusiongee vitu ati sijui ni polisi. Nionyeshe video moja tear gas ikipigwa na polisi kwa hiyo rally ya Gachagua hiyo ya jana.
But tuliona hata gari yake iligongwa msee.
Gari iligongwa, si ndio maana nakuambia hizo ni vipindi.
Valdo, niko na maswali mbili kwako. Na ujibu ni kama mtu umekuwa kwa ground. Sijifanye sahii wewe uko kwa serikali unataka kuongea kitu yenye haiko. Unakumbuka during maandamano ya Raila Odinga? Unaijua mzuri?
Maandamano ya Raila
Unakumbuka yule jamaa ambaye alikuwa na bunduki ambaye alipiga gari ya Raila risasi?
Yule alikuwa amevaa check check.
Mpaka wakatoa anafanya kazi wapi? Kamukunji. Ukweli ama si uongo? Ni ukweli.
Kweli.
Sasa unataka evidence gani yenye askari anakuwa kwa uniform? Hapa Jacaranda unakumbuka maskari walikuwa wanakuja na civilian wamevaa nguo za raia na walikuwa wanaua watu. Wewe unataka ukweli gani ndio uamini huyo mtu alikuwa polisi?
Unajua,
kwa sababu hizi vitu tunaongea hapa venye wanafanyia Gachagua ndio ilikuwa inafanyika kwa Raila na watu walikuwa wanakuja na raia.
Mi nafikiria venye Gachagua anafanyiwa hizi vitu si venye Raila. Bwana Raila amepitia. Raila ile ilikuanga shoot to kill. Vitu Gachagua anafanyiwa si vitu anafanyia Raila.
Kwa hivyo na agree na mimi ni serikali inafanya hiyo vitu.
Hapana, siwezi agree na wewe history ya Gachagua.
Valdo Mavitu.
Yes.
Nataka nikuambie ni kijana kama mimi. Tusione maovu tukunye kwa nyumba. Na tusione maovu ikichangia katika nchi yetu ya Kenya, tufurahie kwa sababu nyinyi mko ndani. Hii kitu yenye inafanyika kwa Gachagua ama yenye ilifanyika kwa Raila inaweza geuka siku ingine, wewe ukijikuta uko nje ya serikali na mfanyiwe the same. So sisi kama youth inafaa tuhubiri amani. Tusione maovu ikifanyika kule Mount Kenya tufurahie, kwa sababu hii government tunaijua. During election ikiisha, during maandamano ya Raila Odinga, vijana wengi wamekufa pale Kondele, vijana wengi wamekufa hapa Jacaranda, bado hatujapata jibu ya hao vijana.
Nuru, mtu kama Gachagua si hata si mtu wa kuhurumia, kwa sababu pia yeye amekuwa kwa hii serikali na ameua.
Sijasema Valdo Mavitu, Valdo Mavitu, Valdo Mavitu, mimi sijasema tunahurumia Gachagua.
Ameua. Kwani Gachagua hajakuwa kwa serikali?
Inafaa tuna condemn ile kitu inafanyika sasa kwa kanisa. Kutupa tear gas iko sawa, lakini chukua hiyo kiatu, mtoto wako ameenda kushiriki ibada kwa kanisa, askari ametoka huko na raia, amechukua tear gas, amerusha mahali mtoto wako amekaa.
Huyo si askari, Nuru.
Mtoto ako na energy ya Kustahimili hiyo tear gas?
Nuru, askari mwenye ametrainiwa hawezi rusha tear gas mali watoto wako ndani ya kanisa. Huyo si askari.
Ni nani?
Hizo ni vipindi, Nuru. Hao ni watu wa Gachagua wenye wamepanga bana. Askari mwenye ametrainiwa hawezi fanya vitu kama hizo bana.
Mimi siwezi bishana na nyinyi sana kwa sababu imeonekana wale watu ile pesa Ruto anawapea mkikula, kuna kasoro fulani hapo.
Hizo ni vitu hakuna.
Kama mwezi ona maovu yenye inafanyika, ati mna support hiyo kitu inafanyika, hata kama Wakikuyu wamekosea, hatuwezi support hiyo kitu kama hiyo, tuseme ni vipindi.
Kwa nini?
Hata kama ni vipindi, Gachagua amepigwa sasa kwa kanisa mara ngapi?
Na yeye alipigana mara ngapi?
Mara tatu.
Tatu. Na wewe usihesabu zenye amepigana.
Na mimi ile Gachagua akiwa deputy president hakuwa anapiga kwa kanisa,
Lakini alikuwa anapigana.
Alikuwa anafanya maandamano.
But alikuwa anaua ama alikuwa anaua?
Kuna tofauti ya kanisa na kuna tofauti ya maandamano. Gachagua yeye alikuwa anapanga polisi kwa wakati Raila alikuwa anasema leo ni Tuesday, tunapigwa kwa barabara tukifanya maandamano.
Najua Nuru.
Tulikuwa tunaandamana kwa haki, lakini hii kitu imeniumiza roho yangu, kitu yenye inaniudhi mimi, sipendi Gachagua kwa sababu Gachagua sio party leader wangu, mimi si mtu wa DCP.
Nuru, vita ikikupata mahali popote ni hapo hapo.
Ile kitu inaniumiza, ile kitu inaniumiza ni kupiga kwa kanisa tear gas.
Tear gas. Isikuumize.
Ile kitu government ingefanya, ile mkutano Gachagua alikuwa nayo pale Nyeri. Nyeri ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapo mahali, Othaya.
Pale Othaya.
Othaya.
Mahali kwa sababu mimi nilikuwa naona mikutano mingi Raila akiongea, kama hawataki Raila asiongee wanarusha tear gas. Hiyo mkutano inafanya nini? Lakini kuingia kwa kanisa mahali watoto wanashiriki kweli, Valdo, ukisapoti kitu kama hiyo useme ni vipindi, naona uko na kasoro na inafaa uende Mathare. Sikudanganyi.
Wacha nikuambie.
Jaribu tafadhali, watu online mjaribu mtafutie Valdo mavitu daktari wapime akili yake, isiwe kila siku kitu mbaya, kitu mbaya, kitu mbaya ikifanyika.
Hizo ni vitu Hakuna kitu kama kupimwa akili. Hizo ni vipindi bana. Hizo ni vipindi.
My friend, nataka nikuambie hivi Na hii nakuashua hapa na si ya kwamba najichocha na kuashua.
Nuru bana.
Nataka nikuambie hii kitu na uchukue uweke kwa akili yako na usiseme niko na grudge na wewe, nakupatia advice. Serikali inakuja na inapita. Sasa hivi nasema Ruto Two term.
Two term. Two term.
Hiyo haina shida. Mimi ni mtu wa one term. But mjue hiyo two term itaisha.
Si itaisha.
Akiingia ataenda hiyo kuma asavu ishe venye mnafurahia. Ingine iingie.
Ingie.
Unaona venye mnatutreat hivi hivyo hivyo ndio pia tutawatafuta.
Wacha hiyo ingine ikiingia pia sisi tutakuwa ndani tu. Ati venye kwani unaona we Nuru, acha vitisho bwana. Nuru, acha vitisho. Hiyo ni vitu hakuna hizo.